Mazishi wanafunzi 21 waliopoteza maisha yao kwenye mkasa wa moto katika shule ya Hillside huko Endarasha katika kaunti ya Nyeri yatafanyika wiki ijayo, huku wazazi wakisubiri matokeo ya DNA. Haya yanajiri huku mikakati ya kufungua shule hiyo ikiendelea wiki 2 baada ya mkasa wenyewe. Ila kwa mara ya kwanza mmiliki wa shule hiyo David Kinyua Wambugu amezungumza tangu mkasa huo kutokea na kukiri baadhi ya makosa yaliyotendeka. Margaret Kimathi na taarifa hiyo tena kwa ukina wake.
Haya ni mabaki ya bweni lililoteketea tarehe 5 Septemba katika shule ya Hillside Endarasha. Mabaki haya yanatupa taswira kamili ya kilichotokea usiku wa Alhamisi na kusababisha vifo vya wanafunzi 21 kati ya wavulana 164 waliokuwepo wakati wa mkasa huo. Mmiliki wa shule hiyo David Kinyua Wambugu amevunja kimya chake kuhusu tukio hilo. Kinyua anakiri kuhuzunishwa na janga hilo huku akitoa rambirambi zake kwa wazazi waliowapoteza wanao.
Si kitu nilikuwa natarajia na tumezoeana wao. Hata mimi nimehuzunika sana, na pia hata ni mimi nimekufiwa na watoto wengi.
Wiki 2 baada ya mkasa huo, mikakati ya kukarabati shule imeanza ili kupanga kurejelea masomo kabla ya mitihani ya KPSEA mwezi ujao. Hapa bomoa bomoa ya bweni la wavulana inaendelea ili kujengwa upya. Hii ni baada ya idara ya upelelezi DCI kuikabidhi rasmi shule hiyo kwa uongozi wake, ikiwa ni mwanzo wa maandalizi ya kufunguliwa tena.
Tumetoa dom mahali ilikuwa inafanywa, pia hata tunataka kuipeleka mahali pengine. Tumeondoa hata njia vile ile watoto watakuwa wanapitia, especially boys, so that hawatakuwa na shida na trauma.
Kinyua anasema kuwa watapunguza idadi ya wanafunzi wanaolala shuleni kwa asilimia 50 pindi tu shule hiyo itakapofunguliwa na kufungua ukurasa wa kutathmini iwapo wanatambua kulikuwa na kosa la kuwahifadhi wanafunzi wengi zaidi ya 150 katika bweni moja.
So far we have 97 boys wale ni boarders na pia 98 boy, 98 girls ndio watakuwa boarder, hao wengine wawe day scholars.
Kaimu mratibu katika mkoa wa Kati Pius Murugu amesema kuwa serikali itakamilisha uchunguzi wake kuhusu janga hilo wiki ijayo, kisha ripoti iambatane na ya DNA.
We expect that the DNA matching should be complete and we shall be able to know the names of the victims and also matching with the bodies which are at Naro Moru Hospital. By next week.
Huku matayarisho ya kufungua shule ya Hillside Endarasha yakiendelea, uongozi wa shule hii utafanya mkutano na wazazi siku ya Jumatatu pamoja na Wizara ya Elimu ili kujadili mustakabali wa wanafunzi. Margaret Kimathi, NTV, katika shule ya Hillside Endarasha, kaunti ya Nyeri.